Fire, lakini ile fire tunapiga ni wewe tunakupiga. Sasa ukitoka hapa mambo inazidi kuwa mabaya, sababu wewe mwenyewe ndio umefungua milango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu awe pamoja na wewe na akufungue siku ya leo.
Amen. Amen.
Leo nataka tuangalie kesi moja hapa ya watu ambaye walikuwa wa Mungu, walikuwa wametoka mbali sana na Mungu, walikuwa watumwa. Siku ya Sunday niliwaambiaje? Shida yako ikizidi miaka ngapi? Hiyo ni special case. Kama uko na challenges miaka 3 na hii challenges bado haitoki, amen, hiyo sasa sio ya kawaida. Hiyo inataka ukae chini ujiulize maswali. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ikigonga mwaka wa nne na hiyo shida bado iko, ujue kuna milango imefunguka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulionaje, iko mtu alikuwa amepanda mti katika shamba yake na akaenda siku moja akatafuta matunda akakosa, si ni kweli?
Amen. Yes.
Na huyo mtu wakati alikosa alisema atakata huu mti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kiatika wa yule shamba akamwambia hapana, wacha tuipalilie, wacha tuitafutie njia ile tutatumia tuone kama itakuwa na mazao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mwaka moja ikikosa kuwa na matunda, tutafanya nini?
Tutaing'oa.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya nini?
Tutaikata.
Tutaikata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu uliza jirani, wewe kwa kazi ya Mungu, wewe ni matunda gani huwa unazaa? Kuna watu dormant katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huduma ambayo tumepewa na Mungu, iko mtu kwa Mungu uko na mwaka, miaka 2, miaka 3, lakini ukirudi kuangalia ile kitambu, faida yako kwa kazi ya Mungu ni gani? Anaweza kupata hakuna. Sema fire. Ndio shetani apate nafasi kupigana na wewe, ni milango huwa inafunguka. Na katika rohoni inakuanga mambo mbili, fanya hivi na mimi nifanye nini?
Hivi.
Hebu niambie, ukienda kwa ATM, Bwana asifiwe, uweke ile kadi, kama hakuna pesa haiwezi fanya nini?
Amen. Yes, itoka.
Hakuna kitu inaweza toka kwa ile kadi. Ni kweli, hata katika ulimwengu wa kiroho huwa inafanya kazi namna hiyo.
Yes.
Na niwaambie watu wa Mungu, kama kuna mahali ambapo tuko na shida na mahali ambapo tunafaa kuangalia hii mti sana ni kanisa. Kanitha ina thina, irabu gũtirĩ na thĩna. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Kwa kilabu hakuna shida. Hata wenye wako kwa bar na wenye ni washirika wa klabu wakienda huko watatoka wakiwa wale, kwa sababu washirika wao na wenye wako kwa kaunta, akienda mwambie tupatie nitakuja kulipa, hawana shida, kwa sababu ni wateja wao na wanakujaga kila wakati.
Yes.
Na wale washirika wengine ambaye wanashiriki pamoja kwa meza, wakiona huna kitu wanakuambia hata wewe patiwa, kwa sababu ya ule ukarimu wanakuanga nayo. Ni kweli watu wa Mungu, lakini kwa kanisa sio hivyo. Jirani anaweza kulala na shida, kulala na njaa, kufungiwa nyumba, kupitia challenges, na uko na uwezo na ukatae kumsaidia. Lakini tukienda akaunti ya kiroho tunapata waokofu hawana chochote, ni empty. Tunanyitana.
Yes.
Mimi nataka urudi wewe mwenyewe. Wakati wewe umebarikiwa, kazi ya Mungu ni mzigo gani unabeba? Wakati wewe uko sawa, ni mambo gani unafanya katika huu ufalme? Wewe ni dormant kwa Mungu ama akaunti yako iko na matunda? Wewe akaunti yako ni kuongea kinyume na nchi yetu, viongozi. Mungu huwa anaangalia kila kitu. Tuhamwe. Simu nikubalisha tu nimwambie ukweli.
Yes.
Sema fire. Wachani niwaambie ukweli. Na kai tutige kuhonoka rĩrĩa tuoka kanitha.
Yes.
Tuache kuokoka wakati tumekuja kanisa.
Yes.
Sasa ile kitu huwa kama wewe ni mchungaji ambaye hujielewi, utakuwa na huzuni kila wakati, kwa sababu unaombea watu na wengine hawasaidiki, lakini shida sio wewe. Wakitoka wanaenda kinyume na vile Mungu anataka, ama wamegojea kwa Mungu ili waambie Mungu tigũgĩthiĩ rĩu. Watu wengi wako hivyo. Turanyitana.
Yes.
Kama ungekuwa na pesa ungekuwa wapi? Kama ungekuwa sawa ungekuja kutafuta nani? Hĩndĩ ĩrĩa warĩ sawa ndwamwetha. We, hii ni ngumu, sikuwa nimepanga hii, mimi nilikuwa na ya Baraki.
Lakini sijui diversion imefinyiliwa, na wewe ujue katika kazi ya Mungu unachangia nini. Wewe ni wa kuongezea ama ni kutoatoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunalia sana, tumeteseka sana, tunafinyiliwa sana na adui. Kwa nini Mungu ametuachilia? Kwa sababu na sisi hatuna kazi na Mungu. Huyu mtu akamwambia, hatutakata hii mti, lakini tutaipatia miaka ingine moja, tuone kana kwamba tukiiweka nini? Tuliona samadi, sasa iliitwa nini? Samadi, tukiiweka tuone kana kwamba itakuwa na matunda. Uliza jirani kwa hii huduma. Na ndio maana haki kwa Mungu ukae dormant. Ngai nĩaroraga failo ya o muthenya.
Yes.
Saa hii tumekuja mahali hapa, iko failo Mungu huwa amefanya nini? Amefungua. Na ile failo amefungua, jioni tukitoka ataangalia kila mtu.
Amen.
Tuhamwe wa Ngai.
Yes.
Sikatai tumefinyiliwa, lakini hata sisi tumeachilia kazi ya Mungu. Katikati yetu iko watu wanaweza kuhubiri kama vile mchungaji alihubiri hapa tukashangaa siku ya Sunday. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Tuhamwe wa Ngai.
Yes.
Iko watu wanaweza kuhubiri, iko waimbaji, iko watu wakubwa, lakini akaunti zote ni dormant. Nake Ngai ona ũguo akĩrakara.
Ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Sema fire. No nginya umenye thĩna waku kũrĩa woimire. Usipasue.
Na tusipasue vifungo vyao
Aha. Aha.
na kusitupa bali nasi kamba zao.
Aha. Hebu tusomee na hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tupasue kamba zile zimetunasa. Kamba zile zimetunasa, labda sio uchawi, sio kukimbizwa, sio adui, ni sisi wenyewe akaunti yetu imekuwa dormant.
Yes.
Tuhamwe wa Ngai.
Amen. Nĩtwĩyohorei kuma wathani-inĩ wao.
Tathoma na hinya.
Nĩtwĩyohorei kuma wathani-inĩ wao.
Nĩ twĩohorei kuma wathani-inĩ wao. Nĩ atũreohora kuma wathani-inĩ wao.
Namo matamu mao tũmateanie matweherere.
Namo matamu mao tufanye nini?
Tũmateanie matweherere.
Tumateanie matweherere. Iko vitu ambaye imetufunga, iko vitu imefunga mawazo yetu. Kanisa sio kuja na kukaa, hapana. Iko kazi mingi. Wale watu walikuwa hapa siku ile nilikuwa na waombea kurudi kazi. Iko watu wengi nimesikia wakiniambia tangu nirudi kazi, tangu nirudi kwa ofisi yangu, nimeona Mungu, nimeona matunda mingi kwa sababu ya kurudi kazi.
Yes.
Teterera na wewe mtungati uone vile Mungu atafanya na wewe. Ya, eterera uone. Ngojeni muone vile Mungu atafanya na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Deliverance, usifikirie deliverance ni kukuja tu kutoa watu demons. Sio tu magonjwa tu inaondoka. Lazima uulize mtu, hii shida iliingilia wapi? Bwana asifiwe. Kwa nini mchungaji unakimbia kupatia watu kazi namna hiyo?
Amen.
Kwa sababu nataka wawe busy katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa sababu wakikaa hivyo demons zitapata nafasi ya kuwapiga. Nigetha marutwo marute wĩra wao wa Ngai. Mathondekwo mena kĩ? Mena nguo cia Ngai cia wĩra. Kana tiguo?
Yes.
Watu wa Mungu, niko na shida, uko na shida, milango gani ilifunguka? Nani alipanda magugu? Tatuingĩrĩre. 13 ya Mathayo 20, Mathayo hau 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, tumefinyiliwa.
Yes.
Yes, mimi napitia challenges. Hii kesi yangu haiondoki kila wakati. Ni nini baya? Nini inaendelea? Niki kĩrathiĩ na mbere? Ni shida gani hii inaendelea? Najaribu kutafuta Mungu, najaribu kufungua milango, haifunguki. Matthew 13 verse 24. Nasemaje?
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Bwana Yesu asifiwe. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa wapi unafanana na nini?
Wa mbinguni. Na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Huyo ni Mungu alikuja ndani yako na ndani yangu, akapanda mbegu.
Iko kitu ndani yako Mungu ameweka.
Amen.
Iko kitu Baba ameweka ndani yako. Na hiyo kitu ambaye Mungu ameweka ndani yako, hiyo ndio itafanya mkutane na yule amebeba msaada wako.
Amen. Amen.
Ngai.
Yes.
Kile Mungu ameweka ndani yako, hiyo ndio mtafanya mkutane na nani? Kwa nini Yusufu anaingia State House? Kutafsiri ndoto.
Yes.
Ni kitu ukiangalia ni haina maana.
Yes.
Niko katibu.
Nĩguo.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Niwaulize, kwa nini tunasikia mlikuwa mafuta, ukimwangalia asubuhi saa 11 ako kwa mlima akipanda milima kukimbia practice kwa Ngai nĩkuo kwĩgũta. Kama kuna mahali ambaye kuna lazy people ni katika huu ufalme. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai.
Yes.
Nĩ kaba tu wĩtĩkĩre tu kĩhunjio gĩkĩ, ukubali tu gĩkũhihinye tu ngoro na piu piu wage kwenda mũtungati ndagĩka cigana ũna no gĩgũteithie kaũndũ.
Eh. Yes. Eh.
Ni kweli?
Yes.
Nĩguo andũ a Ngai, kuliko nikuja nikwambie utabarikiwa na kesho hatirĩ kĩndũ.
Eh.
Ta rĩu athuri andũ mahete watu wa Mungu, saa hiyo saa 11, saa 10, wacha saa 11, saa 10 unakuta wakimbiaji wakiwa na tutaiti, wengine ni tubaika, si ni kweli?
Amen. Yes.
Wakiwa kwa barabara wakifanya nini?
Yes. Wakikimbia.
Nĩkĩ mareka?
Practice.
Tondu he handũ magathiĩ gwĩka atĩa?
Gũteng'era.
Tondu nĩ gũteng'era marateng'era, he handũ magathiĩ gũcinda.
Cindana.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes.
Katika huu ufalme, kama tuko na watu ambaye hawana shughuli na kazi ya Mungu, ni hii uokovu.
Eh.
Tuhamwe Ngai.
Yes.
Sijui kama mnanielewa.
Eh.
Yes, uko na shida, unataka kwenda mbali, lakini huwezi pata nafasi ya kuamka usiku kuomba. Tuko pamoja?
Yes.
Wewe una gĩthĩi gĩaku wahoretie rĩ kutoka December, kiciagi chako ulikizima lini? Gĩthĩi kĩa nda wahoretie rĩ? Magego wahoretie marũgamĩte rĩ? Kisiagi ilitulia lini? Hapo watu wa Mungu, acheni tuulizane. Kana tiguo Mr. John? Lazima tuulizane maswali. Yes, mkimbiaji anaamuka usiku, anaenda kukimbia. Huyo mtu ukikutana naye amekonda mpaka hana nyama, lakini ukikutana naye kwa barabara ako na V8. Tuhamwe.
Yes.
Ako na nini?
Yes.
Akitoka mahali ameenda, akikuja Kenya mpaka president anamngojea airport. Neguo, kwa sababu ya ile kitu ambaye iko ndani yake.
Yes. Yes.
Arĩmĩire mũtĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũkaumia matunda nginya thamaki o enyewe makamwĩrirĩria kũmuona.
Eh. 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 Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũtĩ waku ũngĩrutwo haha na no gũkorwo thangari nĩ nene nĩ yaũthikire. Tunaelewana? Si kila mtu ako na mti Mungu amepanda ndani yake.
Yes. Yes.
Labda yako imezingirwa na miiba hata haionekani hata kidogo, kwa sababu huna shughuli nayo.
Eh. Yes.
Lazima ujue ni nini Mungu ameweka ndani yako. Waweza kuwa ni jicho ya kiroho peke yake, hiyo umepewa na Mungu. Yaweza kuwa ni masikio ya kiroho peke yake. Wachana na hii mambo yote ingine, shughulika na hiyo masikio, shughulika na hiyo macho, shughulika na hiyo ulimi. Hapo ndipo mtakutana na mfalme ambaye amebeba baraka zako. No karia muthenya o umwe. Ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako ambaye itakukutanisha na wafalme? Tutikaraga oro ũguo, hatukaangi tu ovyo ovyo. Iko kitu Baba alitulete hapa duniani.
Yes.
Hatuko tu hapa tukuje tu, tuko kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ambaye tumeitwa na Mungu tuifanye, isaidie wengine na ithuĩ tũteithĩkĩre ha. He andũ tũtaranyitana andũ a Ngai. No rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai ahandire thĩinĩ waku no wokire ũtukũ. Sasa hapo ndipo shida iko. Nani alikuja usiku? Nani huyu alikuja usiku akakuzima? Ukitaka kujua kuna hatari, wewe hauombi, hauna shughuli. Imagine uikarĩte tu ta mũtalii. Yaani wewe umekaa kama ya hakuna maombi, hata hujijui wewe ni nani. Kai. Mnanyita? Hata tukipeana microphone tuulizane, ewe ni wewe. Bwana asifiwe. Tuulizane, ewe ni wewe na wewe ndiye nani? Sio jina. Hiyo ni ya kukutambulisha tu hapa duniani. Wewe rohoni ni nani? Na Ndio maana unaona mambo ile unafanya rohoni physical haifanyiki, kwa sababu mwili wa roho unakubali, lakini hii ingine haijakubali, haijafanya practice. Nigetha maundu maria mekike kuma roho-inĩ moke haha, lazima hii mwili ivunjavunjwe. Itavunjavunjwa na nini? Sio viboko utaambia mtu nichape. Hapana, ingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, 90% ya ile shida uko nayo ni kukosa maombi. Tutikanirie.
Yes.
Tukubaliane watu wa Mungu.
Yes.
90% ya ile shida unapitia ni laziness ya kutokuomba, kutokufunga, kukataa kusoma neno. Saa hii tukipeana microphone na tusemezane hapa, nipe Bible verses kidogo tu kama sita, kuna mtu ako empty hana. Tuhemwe.
Yes.
Na bado tunataka kubarikiwa na tunataka kwenda level ingine, lakini tuko empty ndani yetu. Lazima twiragwo mundu athebeaga kiria arite. Kama huna neno, hakuna kitu unaweza fanya nini? Unaweza kuwa nayo rohoni. Maana kama Yesu hangekuwa na neno, shetani angemweka chini tu mahali walikutana, lakini alimwambia neno limesema. Si ni kweli? Akamtolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba, lakini
Lake. Lakini watu walipolala.
Bas, lakini watu walipofanya nini?
Walipolala.
Shida yako ambaye unapitia ni kulala. Iko kitu Mungu ameweka ndani yako. Katikati yetu tuko na watu, si kitu kingine tu. Ĩno kwĩ mũndũ kĩrĩa kĩrabatarania no ũguo tu, mtu tu yani kibali tu. Mtu ukikutana na mtu mambo makubwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu saa hii ni ambaye Mungu ametuma kwako. Watu wa Mungu, ile kitu tumekosa ni maombi.
Yes.
Leo mimi nataka nifungue kafuraita ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrauga kafuraita gake wambĩrĩria kũhoya ũguo.
Kama hoya.
Leo niliomba mpaka nikajihurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nginya ũkeiguĩra kĩ? Yes. Nawe wakoma kana ũkĩhoya, mahali Mungu anakupeleka, zile vitu Mungu anafunua mpaka unasikia vizuri. Yes, nimechoka, lakini iko kitu nimeelewa, iko rohoni. Watu wengi katikati yetu mambo yenu haiko bali. Ukiomba tu na ukubali Mungu, ukubali tu Mungu na kutembea na Mungu, hakika mambo yako itaenda vizuri. Kila kitu ambayo imefichwa unaweza kufichuliwa haraka. Indo wethete miaka mĩingĩ no ũcione na kiumia kĩmwe.
Yes.
Yeah. Lakini watu walipofanya nini?
Walipolala.
Walipolala. Hakuna kitu kibaya duniani kama mwokovu ama mtu ambaye ni wa kanisa akiwa amelala. Gũtirĩ thĩna mũnene ta mũhonoki ũkĩkĩte atĩa? Wĩ toro. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hakuna shida kubwa duniani kama muokofu ambaye amelala.
Yes.
Ni ta ngari ĩno, saa hii gari kama hii baada ya miezi kadhaa inapelekwa service. Ĩgaitwo oiro, ĩgacenjio kĩ? Filter, ĩgathiĩ ĩkarorwo magũrũ kana nĩmekwo atĩa? Nĩ marũngĩrĩru. Si ni kweli?
Yes.
Lakini sisi hatuna hiyo. Na bado tuko katika safari ya uokofu. Saa ingine mtu huwa anajipima, ĩndĩ mũhonoku. Rĩngĩ mũndũ nĩeyũragia, ĩndĩ mũhonoku kana ndagũire? Ushuhuda hii natoa ni ya ukweli ama ni ya uongo? Saa ingine huwa tunajipi.
Najipima.
Mũtiranyita? Nĩtwĩkaga atĩa?
Tugethima.
Onokoria Ngai, ĩ Mwathani, saa ingine hata unauliza Mungu, Mwathani ngwenda kwĩona ũrĩa hana, agakũrehera nguo wĩkĩrĩte njega mũno, kanjũ ya white no ĩhana mbiro mwena ũmwe. Anakuonyesha wewe ni nani. Hiyo ndio inaitwa spiritual check up. Twanyitana andũ a Ngai, ũkoria Ngai, Mwathani nĩngoragwo ndĩ mũhonoku, ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya, usiku ya leo nataka kujua mimi uokofu wangu umefika wapi.
Yes.
Hapo Mungu anakuletea wewe ukiwa umevaa kanjo ama shati ya white ama kitu yoyote, ili akuonyeshe wewe ni nani katika rohoni. Ũgekora mwena ũmwe ĩna mbiro kana ĩna ũiro, ukajua hapo, ukamenya niko na kasoro katika ulimwengu wa kiroho, na hii kasoro Mungu anakuambia uitoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩtwĩthimaga ewe, agakwĩraga ũrĩa
Yes. Arenda.
yani watu wa Mungu, uokofu tunaweza kuishi kwa uokofu lakini hatujaokoka.
Yes.
Hamwe.
Yes.
Yeah. Okay, kendige guthii uguo muno.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Akapanda magugu katikati, alafu akaenda.
Ya ngano. Akaenda zake. Zake.
Yes. Uguo niguo shetani ekaga. Anakuleteaga rafiki. Rafiki anakung'oa Mungu. Anatoa Mungu ndani yako. Anakuelekeza kwa njia ambayo si mzuri. Anakupeleka kwa mahali fulani nigetha uthie ukarutwo Ngai thĩinĩ waku. Watu wengi hawana Mungu ndani yao. Adui alikuja na akang'oa roho wa Mungu, akapanda roho zao. Hata ndoto unaota za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kusemaje? Iko Mungu alitoka ndani yako. Sababu adui alikuja akapanda ile mti yake, na hiyo mti juni yake itazaa ile matunda yeye mwenyewe anataka.
Anataka.
Sema fire.
Fire.
Baadaye
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu.
Yes, saa hii ndio unaona magugu. Na niliwaambia mpaka Sadi, mtu mnaweza kutana na yeye akukate mizizi pale na akuweke kitu, akuingize kwa baa, akuingize mahali, akuingize kwa mambo ambayo hauko unaijua, amekukata mizizi, ametoa Mungu ndani yako. Hata iko mtu mnaweza ongea na yeye, uigue hinya ũrĩa uma naguo wauma. Rĩu mwarie na mũndũ ũkaigua mwarie nake watuĩka empty. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anajua kufanya kazi. Kazi zake anazijua vizuri sana. Mtu anaweza kukuja akukate mizizi, ajue mwaka moja wewe hautakuwa na Mungu. Hiyo maombi hutakuwa unaomba. Anakutoa speed. Na usione kama ni mchezo ukiota na hizi gari. Una drive gari unaona mguu imetoboka. Hiyo kitu usichekue na mchezo. Unaambiwa safari ile ulikuwa unaenda imezimwa. Sasa Mungu anakuambia jitayarishe, kwa sababu iko mtu mtakutana na yeye na atakutoa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutioe maundu maingi ni kuonio twekire atia?
Kuonirio.
Ona njohi utakiũĩ kũnyua.
Yes.
Gĩti kuonio wo?
Kuonirio.
Yes. Si ni kweli?
Yes.
Mambo mingi ni mtu mnakutana na yeye anakuonyesha ati mũndũ nĩathiaga agakunda no goka haha ũguo matigũkiuga nĩ roho ũkĩmathimĩra ũguo.
Yes.
Yeah. Lakini hapana, tunataka utakatifu kwa hii kazi ya Mungu.
Amen.
Hawa baba yetu hatapigwa na huko na sisi tukiuja hapa tuje kumpiga. Hapana, tutigwĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Nĩ kwendwa Ngai.
Yes.
Nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku we? Nini Mungu amepanda ndani yako? Ni kitu gani Mungu amepanda ndani yako? Watu wa Mungu. Nĩkĩrĩmĩirwo. Maana huyu mtu alisemaje? Tutaipatia mwaka moja. Tukuhe mwaka nigetha wike atia?
Ũmwe.
Ili tuangalie kana kwamba itakuwa na matunda. Iko watu wamepewa mwaka moja na Mungu kuanzia siku ya leo. Kama hakutakuwa matunda, anakutema. Kama alitema Samson. He, tuhamwe.
Yes.
Kama Mungu aliweka Samson chini, na ujue Samson hata kuzaliwa Mungu alikuwa ameongea kwa wazazi wake na akaambiwa huyu mtoto hatanyolewa kwa sababu atakuwa na nguvu za Mungu.
Yes.
Alikuwa ameitwa na Mungu kwa sababu ya kuokoa Israeli. Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes. Yes.
Alikuwa anapiga watu 1000 na mfupa kidogo tu anawaua wote kwa sababu ya nguvu za Mungu. Presence ya Mungu ikiondoka, utigagwo wĩ empty. Na watu wengi wanatembea bila roho wa Mungu.
Yes.
Tuko pamoja?
Eh.
Watu wengi roho wa Mungu alifanya nini?
Aliondoka.
Ukiwa na struggling unajiuliza maswali. Kama kuna wakati Lazaro alikufa, inakuanga John 11. Ukiangalia pale sijui ni 21, Martha aliuliza Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu, kama presence ya Mungu ingekuwa wapi?
Angekufa. Hapo.
Ndugu yao hangefanya nini?
Angekufa.
Hangekufa. Wakati presence ya Mungu imeondoka, angalia hata nyumba ya Eli, wakati presence ya Mungu iliondoka, familia iliisha siku moja. Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Shetani kazi kubwa anafanya ni kuondoa Mungu ndani yetu. Uikare wĩ empty, utari kindu. Hamunielewi? Tumunanielewa?
Yes.
Kazi kubwa shetani anafanya ni kuchangia kutoa Mungu ndani yako.
Yes.
Ukorwo wĩ kuo no waikara broti mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ aikara mwena ũrĩa, muoya magũrũ igũrũ ũguo, nĩ cia broti ng'ima mũgũtenderia.
Araingĩrire thaa 8 mũrĩu. Ũtanona ũrĩa ekwaria ũru.
Na gũthirwo kũ ũmũthĩ atigire ahũra nguo.
Bas, hizo sasa. Ciarĩ nĩ ũgũtuonia ũhoro. Tathondeka kangĩ kega ga ta kau. Sijui kama tunaelewa. Lazima tujue mambo ile huwa inatoa Mungu ndani yetu. Tuwe hamwe wa Ngai. Lazima tujue ni nini inatoanga Mungu ndani yetu. Niki kirutaga Ngai thĩinĩ witũ. Na tukasema bitterness, anger, hizo zote ndio huwa zinaondoa Mungu katika maisha yetu. Ngai agathi na agathi. Ugakorwo ni operate bila roho wa Mungu. Na ndio ujue maisha yako hauna Mungu ni kitu moja. Kama maombi imekataa, kama umeshindwa na kuomba, kama umeshindwa na kusoma neno la Mungu, ujue huyo mtu alikuja na akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situng'oe magugu leo kwa jina la Yesu.
Yes. Jesus name.
Watu wa watumwa.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katika shamba lako?
Aha. Ehe. Hiyo ni swali. Katika sabarako.
Katika shamba lako limepata wapi basi magugu?
Sikia, limepata wapi basi magugu? Magugu mwaimileko. Ya, magugu ilitoka wapi? Inaweza kuingia kutoka kwa ndoto. Tuko pamoja? Na inaweza toka kwa mtu mkutane na yeye akupande magugu, akuonie bururu.
Yes.
Akuonie bururu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akuonyeshe mbololo kuradarada.
Bororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambiaje?
Akawaambia, adui ndiye alitenda hivi.
Adui ndiye alifanya nini?
Aliyatenda hivi.
Adui ni nani? Muovu shetani ndiye alikaa chini akafanya hesabu, akajua ngukuringa mutwe, nguguthukia mutwe, nitakuharibu kila wakati ukae bila amani.
Yes.
Akwagagia mbeca, agukuithagia thirĩ, agũikagĩria mũrimũ nigetha wage thayũ. Hivyo tu. Ukikaa chini uanze kufanya hesabu yako na silaha za shetani, hapo ndipo utajua kupigana vita. Unaona deni, ugonjwa, rejection, icio nĩ indo cia shetani cia mbara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndizo vitu huwa shetani anatumia za kupigana vita. Akikuguza kidogo tu na kamuiba, anajua hiyo muiba nimedunga ndani yako, hautakuwa na amani wakati wowote. Hata kuna mambo inakukuta unajiuliza, na kulienda aje nikajipata hivi? Sababu ni shetani alipanga katika rohoni na akakuwekelea hiyo mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujielewe watu wa Mungu na tujue ni kitu gani tumechangia katika hii maisha.
Yes.
Hii maisha hii inateseka, hii yote imenifuata, ilitoka wapi? Thina waku woimire kũ? Hii shida yote ilianza lini? Bwana asifiwe. Hii shida yote unapitia ilitoka wapi?
Amen.
Hii challenges uko nayo ilitoka wapi? Lazima hii maswali yote ujiulize. Twi hamwe wa Ngai, tutigicokerere Ngai, siturudie Mungu.
Yes. Eh? Yes.
Kwa sababu huyu mtu anasemaje? Adui ndiye alitenda hivi. Watumwa wakamwambia basi wataka twende tukayakusanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Akawaambia wataka twende
Tukayakusanye. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kusing'oa ngano pamoja nayo.
Aha.
Viacheni vyote vikue hadi wakati wa mavuno.
Aha.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni mukaiweke ghalani mwangu.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo alisema. Wacha nikwambie, shida ile uko nayo haiwezi toka kila mahali, haiwezi tolewa kila mahali. Na ndio huyu mtu anawaambia wacha ikue pamoja, lakini wakati wa mavuno,
Wa mavuno.
si ndio? Ndio wakati wa mavuno siku ya leo tuweze kung'oa na kutenganisha hii takataka zote ulibebeshwa.
Yes. Yes. Yes.
Unajua unaweza kujiuliza maswali, hii mizigo yote ilitoka wapi? Mĩrigo ĩno wĩnayo yothe yoimire kũ? Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mizigo yote uko nayo ilitoka wapi? Haukuwa hivyo, lakini mizigo hii yote umebeba, maundu maya moimire naku? Hii mizigo yote umebebeshwa hivi Ilitoka wapi? Lazima ujiulize haya maswali.
Yes.
Thĩna wakwa woimire kũ?
Waumire.
Yeah, shida hii yangu ilitoka wapi? Ndekorire atia ndirĩ kĩhiko, ndekorire atia ndirĩ wĩra, ndekorire atia ndirĩ na thayũ, ndekorire atia na mathirĩ, ndekorire atia na rejection. Hii shida ilitoka wapi? Ukiuliza Mungu anakuletea ndoto. Ni nani mlikutana na yeye na hii shida iliingilia wapi? Mpaka urudi pale ujue ni kitu gani unapigana nayo. Hakuna kitu huwa inajilete.
Yes.
Vitu yote ni kukaa chini, watu wanakaa wanapanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Ndio ujue huyu mtu aliulizwa na wafanyikazi, si tulipanda mbegu njema katika ile shamba?
Yes.
Naye akawaambia ndio. Magugu ilitoka wapi? Ni adui alikaa chini akapanga. Nĩ thũ yaikarire thĩ ĩgĩka atĩa?
Ikibanga.
Ini ĩgĩbanga. Na rĩu thũ ĩno yaikarire thĩ ĩgĩgũbangĩra rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Wewe nataka ujiulize, hii adui ilikaa chini ikapanga. Kama niko na Mungu, adui alifaulu aje kukukamata wewe na kukunasa na kukuhoria? Kwahotekekire atia thũ ĩyo ĩkĩhota gũkũhoria? Huyo adui aliweza aje kukuzima akakutoa kwa ile position akakuweka jangwa? Maana watu wengi wamerushwa jangwani. Twĩ hamwe andũ a Ngai?
Yes.
Andũ aingĩ me desert.
Amen.
Watu wengi wako jangwani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wako jangwani.
Yes.
Lakini reke twĩre, usikubali kutembea empty.
Amen.
Usikubali kutembea hivyo.
Yes.
Ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũtarĩ na Ngai. Hakuna hatari kubwa kama hiyo.
Yes.
Musa alikuwa anaambia Mungu, hatukatai tutaenda, lakini hatuwezi kutoka hapa bila wewe. Kama uwepo wako, sikia, kama uwepo wako hautakuwa pamoja nasi, hatutatoka hapa.
Yes.
Hakuna hatari kubwa kama kutoka kwako, kama kuanza safari ya ndoa, ya kazi, ya huduma bila uwepo wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko.
Aha.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni safari. Hebu angalia ile safari umetoka, ile vita umepigana mpaka saa hii. Angalia kutoka utotoni, ukiwa shule, zile challenges umepitia, kuinukiwa umeinukiwa, umejaribu kazi imekataa, maisha umejaribu pande imekataa, umeenda huku na huku kumekataa. Baraki alikuwa macho akiwaangalia Waisraeli mahali walitoka na vile walifanyia.
Moabu wakawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Iko jirani katika familia yenu, iko mama mmoja katika familia, iko mzee, iko anti, iko mtu katika familia yenu aliona kile kiko ndani yako, akasema hii vita nitainua, sababu alianza kutetemeka. Na kama huyu mtoto ako na hii nyota, si atakuwa msaada kwa wazazi?
Yes.
Nake arora ni mitika, ake arora ni kĩ?
Metikai. Metikai.
Yes, anaona hapa hakuna wa kunisaidia, akajua vile naona huyu msichana nitamzima kabla aende sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Baraki watumanĩire Balamu.
Amen.
Baraki no akorwo etataguo, anaweza kuwa ni anti, anaweza kuwa ni aniko, anaweza kuwa ni mtu wa familia, na anaweza kuwa ni mchawi wa kijiji.
Yes. Yes. Yes.
Kazi yao ni kutembelea waganga na wachawi ili waharibu watu wa Mungu.
Yes. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu italamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Aha.
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Baraki. Ukisikia Baraki ujue huyo ni adui wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraki ndagagũtige wĩ empty. Nilikuambia siku ya Sunday, iko watu mnatembea na wao na mugatigana nao mamenya wĩ mũkebe mũtheri. Mũnabii mũkũrũ atigĩrĩire mwanake nĩ athiĩ na akiuga onake mwenyewe agathi kuoha.
O hau.
Koguo acio nĩ ahukia aki acioneki na iroto. Wacha kucheza.
Wako watu wako tayari kukufuata usiku na mchana. Iko watu wako tayari kulipa gharama yoyote. Ũngĩmenya kĩrĩa gĩkumĩte thutha, ũngĩetha Ngai ũtukũ na mũthenya, maana kesho yako ni kubwa. Nawaambia kesho yenu ni kubwa, lakini Baraki ameifuata usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Iko nabii tuliona Sunday afuatire mwanake ũcio akĩmwĩra ona niĩ ndĩ mũnabii tawe na Ngai nĩ anjĩra. Lakini wakati waliachana na Mungu na Mungu akamwambia umefanya kinyume na vile nilikwambia, no bunda amũtandĩkĩire akĩmwĩra rĩu thiĩ, nĩndagũtua mũtingai rĩu, ya nĩndakũhoria. Si ni kweli?
Yes.
Ya, ndio hawa akina Baraki kazi yao kubwa ni kuona huyu mtoto anakuja sana, huyu kijana akona spidi sana ya baraka, ako karibu kubarikiwa, lakini wanao anajua ũyũ itangĩhoria nĩ egũtuĩka ũteithio kwao. Ngai agũcokerie kĩrĩa kĩorire.
Amen.
Nasema Mungu arudishe chochote ambacho umeibiwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. We ndũrĩ mũgũta, ti Ngai ũtangĩtungata, ti Ngai ũmenete, ti Ngai ũthũire, nĩ kũhorio ũhoragio, tondũ nĩ moĩ wambia gwakana, wewe ni moto wa kuotewa mbali.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simupokee moto ya kutafuta Mungu in the name of Jesus. Pokeeni nguvu za kutafuta Mungu. Shetani anawaogopa kama vile Baraki aliogopa Waisraeli, ikabidi aende atafute mchawi, lakini mchawi hakufaulu.
Yes.
Kama walikuwa wamefaulu, kuanzia leo tutawanyang'anya kile wamekamata chako. Mahoya mothe ũmũthĩ ndĩraria na ũhoro wa mahoya, mahoya na iheo cia Ngai. Hiyo ndio nataka kudeal nayo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tuna deal, kwa sababu ni lazima uombe.
Yes.
Usipoomba, maombi ndio huwa inachochea nguvu za Mungu ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione hatari kubwa kama kulala saa 4 uamuke 6 asubuhi bila kuomba. Kama wewe ni mwanajeshi na huombi na huamuki usiku, uko na kasoro. Na ndio maana niliwaambia kuna kurutu, kuna wale wako karibu kutoka na kuna makomanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue uko kitengo gani. Ukiona mwanajeshi huwa analala kabisa na ako kwa usingizi na ameshika bunduki aje, lakini ukiiguza kidogo tu ameamuka. Si ni kweli?
Yes.
Ndukire Ngai agũtue ũguo kĩroho, ukorwo wĩ arati mũno ati ukiona kadoto kadogo unajua hii inasema namna hii, lakini ufahamu wa kiroho watu wengi wamenaswa. Ndanyitana. Nasema ufahamu wa kiroho watu wengi wamenaswa. Wengi ni genius kitambo. Kimasomo wengi ni genius. Jamani, aria na andũ aku. Watu wengi ni genius. Mwathani agocwo.
Amen.
Wengi ni genius. Ukiwapatia kalamu ili wafanye hesabu, egũgwĩkĩra ithabu nginya ũmake.
Yes.
Lakini katika rohoni hawajafaulu kuelewa lugha ya roho.
Ya roho.
Kaborigwo ni kwandĩka nginya rĩtwa rĩaku, no ũmenye kuinterpret thĩ ya kĩroho.
Yes.
Sababu Mungu akikwambia fanya hivi, pale mbele kuna msaada. Na nikwambie kitu moja, tumesoma na Mungu ametubariki na masomo, lakini ukijielewa kiroho,
Kiroho.
ai, ũgũkorwo wĩ genius maũndũ ma gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Ati shetani kitu moja huwa anafanya ni ku make sure warota gĩkĩ rũciũ ndũkaririka.
Amen.
Hiyo ni silaha ya shetani. Ati ukiota hii ndoto leo, ukiota hii ndoto siku ya leo, uote hii ndoto, anajua asubuhi hutaikumbuka. Hiyo ni moja kati ya silaha na kugonga nazo, ni ufahamu wako wa kiroho. Na nikamwambia siku nyingine, usione kama ni mchezo ati unaona maũndũ mandĩkĩtwo lakini unajaribu kusoma na hauere. Umenye we wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhoerwo mũno na ũkĩra Ngai agũteithie, kwa sababu rohoni uko chini sana. Mungu anakuongelesha hapo, anakuambia uko chini sana katika mambo ya kiroho. Turabatara tuhige, turabatara tukure, turabatara tuthie level ĩngĩ. Ukiota hii ndoto utajua meaning inasema hivi. Ukire mundu wirirwo umuthi ndagathiĩ handu na athiĩ na ndegũcoka hwaĩ-inĩ. No nĩ ekwĩrĩ? Yes. Tondu andũ aingĩ vile Mungu huwa anaongea sio vile wanaelewa lugha ya mbinguni tofauti na ya hapa duniani. Ona we ũngĩrĩ mũtongu tondũ nĩ werĩtwo kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, no ũkĩaga kuelewa. Wambie kwĩra Ngai kuma ũmũthĩ, nataka hekima ya kiroho, nataka spiritual knowledge.
Amen. Yes.
Ukiwa na hekima ya kiroho hakuna kitu kitakupita.
Tũraiguire ha mũthenya ũngĩ, siku moja ni Gideoni wakaenda katika vita, lakini Gideoni akasikia mmoja kati ya maadui akiambia mwenzake vile alikuwa ameota, akaanza kumsimulia nini ndoto.
Yes.
Nimeona mkate wa sairi ukimbigirika ukaenda ukagonga hema ya turanyitana andũ a Ngai, abe mutige namba hiyo. Turanyitana andũ a Ngai twĩ hamwe ati makĩrwo atia, makĩigua nyonire mũgate wa cairi wagaragara wathiĩ wagũtha nyũmba ya andũ arĩa marũaga nao, si ni kweli?
Yes.
Naye yule jamaa akamwambiaje? Hakika Mungu amepatia Gideoni ushindi, mugate na rũhiũ. Si alisema hakika Mungu upanga wa Gideoni utatufyeka sisi tuishi. Jamaa anajua mpaka kuinterpret ndoto. Kama kuna kitu ambaye kimeturudisha nyuma ni kutokuelewa spiritual language. Nginya ũmũthĩ ũkĩrotira ndũĩ ũrĩa ũrotire. Yaani we nĩũraririkana wega na hata mimi ni mhujui. Atiriri, niki gĩtũmaga twage kumenya? Kwa nini hatuelewi? Siku moja katika kitabu cha Genesis 40:41 hapo ukisoma utasikia Yusufu aliingia kwa gereza. Akiwa kwa jela watu wawili wakaota ndoto. Si ndivyo maandiko inasema?
Yes.
Lakini wote wakakuja wakamwambia ile ndoto. Akawauliza, si Mungu? Maana mmoja alimwambia, Yusufu aliingia akawauliza, kwa nini mnaonekana mkiwa na huzuni hivi? Mmoja akamwambia, sisi wote tuliota ndoto, lakini katikati yetu hakuna mtu hata mmoja wa kufanya nini? Wa kutafsiri.
Tafsiri.
Yusufu akasema, si ni Mungu anapeana uwezo wa kufanya nini?
Wa kutafsiri.
Wa kutafsiri ndoto. Kwa hivyo acha kusema huwezi. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utakuwa unaota, huyo tu amekuotesha, anakupatia mpaka interpretation.
Amen.
Ni Ngai tutethaga.
Yes.
Ni Mungu hatujatafuta kwa kiwango ya juu. Hebu niambie, mfalme anaota ndoto, anashindwa na vile hiyo ndoto inasema. Danieli hayuko, anasimuliwa ndoto, anaenda analala, anaiota tena. Hiyo ni level gani? Hiyo nasikia ni level ya mchezo. Ati ni urotete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No kwirwo werwo. Mfalme ameota, lakini amefanya nini?
Ndoto. Umesahau.
Amesahau ndoto. Jamaa agathi agakoma akaro. Kuna watu wanajua kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Akarota.
Tiga itherũ andũ a Ngai, hauwezi kutembea na Mungu kama hujui. Wewe ni roho, wewe si mwili. Twĩ hamwe.
Yes.
No uturie maru ũkomandi gĩtonga kĩmwe gĩkĩrĩrĩcua, ũrekererie kobora, nimeachilia kobora, gĩtonga kĩmwe gĩũke kĩnje thĩ. Twĩ hamwe.
Yes.
Ũngĩmenya kuinterpret thĩ ya kĩroho. No rĩu andũ a Ngai, ndĩmwĩrire nĩ ũgũta tũrĩ. Kama kuna watu katika nyumba ya Mungu wako na shida ni waokofu. Tuwe maundu ma gũkũ thĩ, ma kũiga wĩra, ma kũrĩa, kunyua, kwĩyoga, gũikara smart, lakini tukipenya rohoni tukilala hakuna kitu tunaelewa. Kaba ũtarũkĩrwo na ũkorwo wĩ genius ya kiroho. Tuko pamoja?
Yes.
Kuanzia leo uanze kuambia Mungu mawazo ifungue. Hata sasa tukiamulisha saa hii ati yeyote amefungwa mawazo, tuanze kufungulisha ufahamu wa kiroho.
Yes. Yes.
Wacha kwanza, siku na siku tuliamulisha mawazo iliyofungwa hapa.
Yes. Yes.
Leo hatutaamulisha hiyo ya hapa duniani, ya kiroho mutasikia. Turanyitana no mũkũigua.
Yes.
Twauga nĩ kũrekereria kombora ya mũndũ wothe wohetwo ndakamenya maũndũ ma kĩroho, bado utasikia tulimfunga asielewe, maana tuliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaba ũtuĩke genius ya kĩroho, atĩ warota nĩ ũkamenya ũrĩa kwerwo. Ukiota ndoto utajua vile Mungu amefanya nini, amezungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa Mungu tusikubali kutembea bila ufahamu na bila kuelewa mambo ya kiroho. Ona rĩu ũkĩrotire na werwo customer kũrĩa rĩ, na werwo kũndũ kwĩna mbia, na wona ũgĩthiĩ rũraya, na wona ũgĩka maũndũ manene, no nginya ndagĩka ĩno ona ndũrĩ na shughuli. Watu wangu wanapotea
Kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa. Spiritual knowledge ndio imekuweka na shida miaka yako yote. Umepewa direction kwa ndoto, lakini huna shughuli. Unaona ukifanya jambo fulani, unaona ukielekezwa na Mungu mahali fulani, enda ufanye hivi, kaa hivi na hivi, lakini ukiamuka kumbe ilikuwa ni ndoto. Si ndoto, ni Mungu ananena na wewe.
Yes.
Anakuambia mwanangu, kuna mahali kuna baraka. Rĩu ithuĩ tũikaraga o ũguo twĩkĩrwo mothe. Sema fire.
Ngai. Sio kama mnanielewa?
Yes.
Hapo ndipo shida ya wokovu inakuanga. Wokovu ni very lazy. Hata Mungu akwambie nini, hata Mungu akwire atia, ona Ngai akwire kuria kirathimo kiri, ona akwire ukira uhoe, wewe hauna shida. Wewe wi gitonga githini, gitonga githini, gitonga
Githeri.
thina wothe winaguo ndumite kundu kungi ni spiritual illiteracy gieterete mundu. Gutiri undu gukaga utambite. Jambo lolote likikuja linaingia rohoni, si ni kweli? Wewe nisikieni, jambo lolote likikuja kutendeka, kwanza huwa linafanyika wapi?
Rohoni.
Na wewe ujue ni kiumbe ya kiroho ndani yako, wewe ni wa kiroho, si ni kweli?
Yes.
Unafaa kuwa kama ni wewe unapangiwa, roho yako iwe imesense. Unajua kuna watu wengi akilala spirit yako hado heavy, ili uone ukikimbizwa na mapepo ama uone mambo ya majeneza na nini, spirit yako ikitoka ukilala, sababu ukilala roho yako haikuwagi ndani yako, spirit haikuwagi wapi? Ndani yako, inaenda kwao. Kwao ni wapi? Ulimwengu wa kiroho. Ikienda huko inaweza kuwa imedivertiwa na shetani, iwe inaenda kuokota takataka, majeneza, kukimbizwa, kufanyishwa kazi hizo zote, si ni kweli? Lakini kama ni roho inaongozwa na roho wa Mungu, inaenda kuonyeshwa thirikari ibangĩte ũũ fulani na mwingine amefanyiwa hivi, mipango inapangwa hivi, kutakuwa na hii shida hii itapatikana. Hiyo ni roho ya Mungu inakuonyesha, maana umeipatia nafasi. Ni kama mwanasiasa moja nilikuwa naonyeshwa na Mungu, alitolewa dhabihu miaka 20. Kama Danieli anajua mfalme amesema atatuua kwa sababu tumeshindwa na kuinterpret hii ndoto, anaenda anaita watu wake watatu, anawaambia tuombe ili Mungu atufunulie.
Ufunulie.
Usiku akaota exactly vile mfalme alikuwa. Na wakati waliambia watauliwa, alienda akatuma jamaa anaitwa Arioku, nenda ukaambie mfalme atupatie siku kidogo, nitakuja kumuelezea ile ndoto alikuwa ameota. Kwa hivyo alikuwa sure akipenya rohoni ata download. Thĩ ya kiroho wahota gutura ugaga wetereire Ngai agukunure, niwe ugutengeria gukunuka gwaku. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho uko tayari na uko na kila message, uko na kila kitu. Wewe ndiye uta make sure umetafuta Mungu haraka. Jamaa alilala akaota exactly vile hiyo ndoto ilikuwa kwa mfalme. Mwathani agocwo.
Amen.
Watu wa Mungu, mutikigie uge wa kiroho, simuwe na hekima ya kiroho, simuweze kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Tigana na thĩ ĩno ya irio, hiyo haina shida. Hata ukikuja kwangu nitakwambia haya, chukua hiyo unga ukule, lakini ya kiroho hiyo unga unaweza kuipata bila kupewa, si ni kweli? Kwa sababu umejua mahali inatoka.
Yes.
Kwina utonga mwingi muno wi handu, iko utajiri mwingi sana ambayo iko mahali, lakini watu wengi hawajui. Ukilala saa hii Mungu anaweza kukuambia nenda ukaanza jambo fulani. Niliwaambia mama moja alikuwa mshirika mahali nilikuwa nahubiri upande wa Ithanga, upande wa Ithanga, uyu ugi waku eheria ujanja waku ira Mwathani njakũra mĩako yothe uhe mwako wa kiroho o ũmwe tu uhe ugi.
Amen.
Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ Ngai uma haha ũthiĩ wendagie tũthwiti harĩa barabara, wĩyũrie niende nikauze sweet yeah, na hizo sweet ũrĩendagia thwiti cia 8,000 o mũthenya ha hau arĩa angĩ mokora matingĩendia 200, lakini wewe 8,000, sababu Mungu ako hapo.
Yes.
Twĩ hamwe andũ a Ngai, sijui kama mnanielewa.
Yes. Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu akusaidie kuelewa, kuinterpret ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Hapo ndipo tulipata shida.
Yes.
Hau niho twagĩrĩire thĩna, maana tulizimwa kitambo kutokuelewa ulimwengu wa kiroho.
Eh. Yes.
Nimeota, Mungu anataka kusemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakajua, hawa Israeli wamekuja, wako na nguvu mingi na watatumaliza.
Amen. Yes.
Wakafanya nini?
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hadi Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi.
Aha.
Tena wanakaa kunikabili mimi.
Wanataka kunikabili ni uoga.
Mimi.
Alianza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua vile nitafanya, nitatumia mwenye hekima ya kiroho. Ni mranyita.
Yes.
Bora ni muthamaki na lina machinery ciothe. Lakini alikuwa ameshindwa na wale watu. Si alikuwa na pesa, alikuwa na wanajeshi, alikuwa na kila kitu. Mbona alienda kutafuta mchawi? Mbona alienda kutafuta mtu ambaye hana uungu ndani yake? Tondu bara Mungu mutafuta na njĩra njega, hakuwa nabii wa Mungu, alikuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mchawi, sikio ya right ilikuwa inasikia Mungu na hii ingine inasikia mapepo. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Niki muthamaki aregete guthie kurũa nao kana we mwenyewe atafsiri. Si kuna watu wale wanaitwa ogiaki anjata makoima China magathiĩ nginya Bethlehem kũrĩa Jesu aciaragĩrwo kwĩ Herode.
Ajata.
Bwana Yesu asifiwe. Waliangalia wapi? Niki marorire?
Jata. Amen.
Hebu sikia. Hawa watu walitoka China, maana wenye kuona Yesu, nyota ya Kristo walikuwa Asia na walikuwa wa China, walikuwa wa China.
Shai.
Na nikio China nikuo bũrũri wa mũto nĩ ũndũ wa kũhota kuinterpret thĩ ya kiroho.
Togu. Kiroho.
Mnanielewa? Haya. Hebu angalia. Walitoka kwao wakaenda mpaka kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waliangalia nini? Ulimwengu wa kiroho. Wakaona vile kumekaa kuna nyota zaidi ya zote. Wakarudi kwa kitabu. Wakaanza kuangalia. Na magithima kila mundu mwituo Herode. Nituonire. Na wakati Herode alisikia hivyo, athire gwetha andu arĩa ogĩ nigetha mamurie Kristo agaciarĩrwo kũ. Ithuĩ nĩ history tũtarĩ na kujoke na mambo. Tukisema tunajua lakini hatujui.
Hatujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe hamwe andũ a Ngai.
Yes.
Walienda mpaka mahali Yesu ako. Wĩ njata ĩngĩgũtongoria ũkore nginya harĩa ũtonga waku ũrĩ. Thĩ ya kĩroho ũguo ũkore nginya harĩa indo ciaku cigĩtwo. Kila mtu ako na mahali baraka yake imewekwa. Mwathani agocwo.
Amen.
Nawaambiaga kabisa, wakati tulikuja hapa ili tuhubiri neno la Mungu, mimi nilikuwa Katoroni. Mungu akaniambia toka Katoroni enda Githurai. Ndiahoe wega handu hariku, siko najua pale vizuri kwa hii kona. Enda uchukue mke wako mwende msimame wapi? Hapo. Iko mtu nitatuma. Hiyo mambo yote ilikuja kwa ndoto, ikanionyesha kila kitu. Niende nisimame wapi?
Pale.
Iko mtu nitatuma akuje awasaidie, mundu itoe. Tuhamwe.
Yes.
Lakini kwa sababu wewe unagojea uone tajiri mmoja mnono akona ile viatu ya hiyo na nywele anaenda akifanya hivi
Kauka. Yeah.
na akona kitenge na akona V8, unafikiria hapo ndio msaada huu?
Uko.
Sasa sio hapo. Mimi mwenye alikuja alikuwa anaenda hivi, hata miguu yake anapeleka hivi. Lakini mahali Mungu alituambia tusimame, jamaa alikuja akatuuliza, ni nyinyi mnataka kiwanja ya kujenga kanisa? Ni ithuĩ. Kwina andũ mena message no yambaga kuma kũ? Roho-inĩ. Unaona hiyo ndoto leo hukushughulika nayo iko na meaning. Yeni ukira andũ mbia ciao ci handũ cigĩtwo, ushindwe kuandika jina yako, lakini usome Biblia na ujue na uambie Mungu akupatie uwezo wa kuinterpret ulimwengu wa kiroho. Hau nĩho indo ciaku ihithĩtwo. Anatigu. Yes, iko mama moja tulikuwa anakujaga hapa. Aliniambia, mchungaji, mtoto wangu akiolewa akiwa na miaka 8, Mungu aliniambia mpaka mwenye atamuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama ni rafiki yangu sana na ndirigita guka guku. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, unaona mtoto wangu, unaonanga huyo mtoto mpaka akiolewa, mwenye amemuoa, Mungu alikuwa amenionyesha. Onire mujeshi oka na akasema, nimekuja kwa sababu ninataka kuwa huyu msichana wako. Twanyitana?
Yes.
Na akiona mareherũra Ngai akimwĩra ũcio nĩwe ũkahikia mũirĩtu waku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kairĩtu gake kahikirwo nĩ mũjeshi ũrĩkũ?
Ũcio.
Hiyo ni direction ya
Ya Ngai.
Twĩ hamwe.
Yes.
Ngai nĩ mwaria, nĩ atwaragĩria mũno, lakini sisi hatushughuli. Mbia ciaku ciorĩire kũ? Indo ciaku ciĩha? Gũkĩrĩ ona mũndũ ũigagĩrĩra mbia ciake na nĩerĩtwo nĩ Ngai. Tiga kũigĩrĩra mbia ciaku nĩ ikũ.
Nĩikũra.
No ũgathiĩ ona mbe.
Amen.
Yaani unaendelea tu kuwekelea mali yako mahali unajua itapotea. Lazima tuachane na hii mambo yote, watu wa Mungu, tufuate Ngai. Nĩ Ngai tutabuataga. Maka mũno kanitha ng'ima kwĩ andũ matoĩ leo tarehe ya leo. He? Na arogi me ithaa, arogi kwanja maikarĩte ũguo, maraire matarĩ nginya nguo ũmũthĩ, nĩgetha matikahĩtwo nĩ gatoro. Ũmũthĩ ũyũ mambirie tene ũguo nĩ gũikara mathome. Iko kitu inasomwa rohoni leo, iko kitu leo inainterpretiwa ile inakuja kutendeka ũmũthĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ. Twĩ hamwe?
Yes.
Wachawi wako alert sababu o mandiraga na thĩ yake ya kĩroho, no ithuĩ ahonoki. Hebu kimbia hiyo tumalize na Efeso. Ũmũthĩ Balamu nĩ gwĩbanga. Shomeka tumalize na hiyo wa Efeso. Andũ a Ngai, ati he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, tũtirũaga na indo
Indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ, onaguo mũrũĩre vita indo cia kũhũrana nĩ nyingĩ.
cia aha yes, indo
Indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ, na mwĩrĩ
nĩ tũtirũaga na thakame, tũrũaga na rĩu we nĩwe ũthiaga gũtinda ũkĩra jirani, jirani we atĩ ndĩrakuonire ũgĩthekia mũthuri wakwa we.
na maroho.
Aca, tũtirũaga mbara icio, tũingĩraga roho-inĩ tũgakania demoni ĩrĩa ĩrenda gũtunya mũthuri.
Yes. Yes.
Ni kweli?
Eh.
Enyi 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Yes.
Ĩra jirani maũndũ maku mathũkirio rĩrĩa wagire kũmenya kĩroho. Mambo yako iliharibika wakati ulikosa kuunderstand spiritual language.
Yes. Yes.
Hatimaye mzidi.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Aha. Aha. Sikieni, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Wa nguvu zake.
Aha.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Hapo tu. Vaeni silaha za Mungu.
Silaha zote za Mungu.
Koguo rĩ, tũtiraria ũhoro wa mĩciĩ, tũtiraria ũhoro wa hiũ. Si ni kweli? Kwa hivyo kuna silaha za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Silaha kwanza, hata kama haijaandikwa hapa, ni hekima ya kiroho. Hekima ya kiroho. Nimuulie kiuria kimwe. Kwa nini shetani anakimbizana na watu wengi ambaye ukiangalia watoto wale umewahi kusikia wanahubiri sana ni wadogo. Wanahubiri mpaka kwa madhabahu watu wanashangaa. Nio monaga matuĩka athuri. Ũrĩ wamaigua handũ? Mũrĩa mwathomaga nake tene class 8 warĩ genius, wĩ handũ mũiguaga?
Asa.
Kuna mahali unamsikianga?
Hapana.
Sababu anafuatangwa hapa kwa hapa. Wale watoto unasikia, si hata kuna mtoto mwingine tulikuwa tunasikia mpaka huko anazunguka sana na anahubiri sana na anajulikana. Agĩthiĩ Rũraya. No kama mũiguaga.
Asa.
Githĩ ndahorire? Si wamezimwa?
Yes.
Sababu shetani huwa anafanya kazi namna hiyo. Andũ a Ngai, ndũhĩge, ndũkĩre, ndume toro. Toka kwa usingizi. Ukirai mume toro, mumenye thĩ ya kiroho.
Yes.
Sababu vile nimesikia huyu, nimekubali ndani yangu sina kitu. Anza safari ya kunijenga. Hau niho ndambirie kũria Ngai, ngwĩka atĩa Mwathani? Ngai akĩnjĩra ranki cia marĩtwa itirĩ kũndũ iragũtwara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gũtirĩ kũndũ ireka atĩa?
Iragũtwara.
Kĩrĩa kĩna bata nĩ hinya wakwa na ũhoti wakwa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thoma kiugo gĩgũkunũre ũhote kuinterpret thĩ ya kĩroho. Tuko pamoja?
Yes.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za mahingure yaku.
Setani.
Hebu nisome hii tuendelee. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya thikĩrĩria, thikĩrĩria. Ha? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na juu ya majeshi ya pepo katika ulimwengu wa cio nĩo matũra makũhingĩrĩirie kwa sababu hujawaelewa.
Wabaya. Roho.
Majeshi mabaya wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Inasemaje? Verse 12.
Nĩ amu tũtirũaga na andũ, no tũrũaga na monene, mahinya, athani a nduma a gũkũ thĩ, o na mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ.
Sasa nikuulize wewe, hiyo yote umewahi kukaa chini ujue hiyo ni nini? Umewahi kuingia katika vita kupigana na hao? Na ujue si mchezo. Danieli anaomba siku 21 lakini anazuiliwa. Umenye no ucio ako na machinery za kila aina, ana interpret mpaka ulimwengu wa kiroho, lakini anapiga maombi kutoka mbinguni, inaenda gutire pepo ya gwika atia ya kuhingĩrĩria mahoya make gwika atia kwambata, no guikũrũka. Majibu iko demons. Mkuu wa Persia, Persia, mkuu wa kũrĩa thĩ ya kĩroho indo cikũrũkagĩra, nĩwe wahingĩrĩirie indo icio. Mahoya macio thikũ 20 ciaku nĩ cigana ihingĩrĩirio?
Na ĩmwe.
Kotorie Ngai, ciakwa ihingĩrĩirio ha? Nĩ Persia, nĩ Asia, nĩ kũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na no ihingĩrĩirio ivo tu ciambie kũhingũka. Kĩrĩ mĩtambo ĩthogothanĩirio thĩ ya kĩroho atĩ ĩno yaku ĩrĩnyitaga short wave na ĩngĩ mid wave. Kota tarĩ mwaria na mũndũ ũkaigua ekuo na ti tekuo, nĩ arora na ti te, nĩ mũranyita ũhoro ũcio?
Ĩĩ.
Ũkonaga mũndũ ũcio nĩ mũhonoku no nĩ ta mũgũrũki wa kĩroho. Umewahi kusikia kitu kama hiyo?
Yes.
Nĩ araria mũno, ena maũndũ mũno, yani iko ũkaigua esa we na Ngai no nĩ mũthogothanie. Umewahi kusikia kitu kama hiyo?
Yes.
Wĩra ũcio ũrutagĩrwo thĩ ya kĩroho. Nĩ kũrĩ makanika ma kĩroho, technician wa kiroho, wĩra wao nĩ gũthogothania mĩtambo ya andũ ya kĩroho. Na kama kuna mtu ako na vita katika rohoni, ni mtu yoyote ako na kakitu kakiunabii ndani yake kau kahetanagwo nako, tondu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mĩtambo ya kĩroho ĩrĩa ya biũ ya Ngai ya biũ ĩkoragwo ĩ hot cake. Hau nĩ mwarigwo nate ningĩ kũrathiĩ ĩkoragwo ĩ no ũkore yaku ĩratungata kũrĩa India ĩna karomanzĩra ũmwe ararũgarũga kũu.
Hot cake.
Wanyitana?
Yes.
Yes. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Lazima uinterpret ulimwengu wa kiroho na uelewe vile Mungu huwa anafanya kazi. Kaba ũikare haha thĩ mathaa maigana ũigue ũrĩa thĩ ya kĩroho ĩkoragwo, lakini ukiuma haha ume wĩ genius atĩ nĩngwenda kũmenya tondũ kũhũrana gwitũ ti aha. Ya kwanza hiyo verse 12.
Nĩ amu tũtirũaga na andũ, no tũrũaga na monene ma
Bas nĩamu tũtirũaga na andũ, koguo ondoa mtu. Na ndio maana Sunday niliwahubiria nikawaambia ondoa bitterness, maana bitterness ni demon lakini inawekagwa na mtu. Mtu anaweza kukutukana, kukupinga, uwe na hasira. Ni kweli? Mumeachana na yeye ameenda, lakini amekuachia demon ambaye inaitwa bitterness. We ndũrarũa na ũrĩa, no nĩ agũtigĩra demon thĩinĩ waku. Ona mũtikona na handũ, lakini amekuachia demon ndani yako. Hatupigani na watu, tũrũaga na kĩ?
no tũrũaga na monene
Monene, kitu ya kwanza, monene, mahinya
mahinya na athani a nduma a gũkũ thĩ
na athani a nduma a gũkũ thĩ na kĩ kĩngĩ?
na mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ.
Basi icio inya, acio nĩo manyitĩte thĩ ya kĩroho, acio nĩo manyitĩte indo ciaku ciothe inyitĩtwo nĩ andũ acio, mali yako yote imekamatwa na hao watu, lazima waachilie, lakini hawawezi.
Ya kĩroho.
Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhũra kĩndũ ũtoĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhũra na mbara ũtoĩ kũrĩa ĩrĩ. Lazima ujue vita yako iko wapi. Sasa wewe unarenga kombora rohoni, lakini shetani anacheka kwa sababu unarenga mahali ambaye hujui ni wapi. Na umenye thĩ ya kĩroho nĩ meciria. Nĩ ũrĩ wamĩona? We no ngorwo na thĩ ya kĩroho. Shetani ũrĩ wamuona?
Aca.
Ngai ũrĩ wamuona?
Aca.
Tũhũthagĩra kĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho?
Gwĩtĩkia.
Gwĩtĩkia. Bila imani kuna kitu unaweza kufanya katika ulimwengu wa rohoni. Tondu ũrarũa na kĩndũ mwĩrĩ ũtonaga. Sisi hatujakubalishwa tukiwa na mwili kuona rohoni. Atiriri, ndoiga atiriri, maitho maitũ maya mationaga thĩ ya kĩroho, no wakoma nĩ monaga, ona wĩ haha no ũhingũrwo wone thĩ ya kĩ.
Yes. Ĩĩ. Yes. Ya kĩroho.
Nĩkĩ na ninawaambia gũkũ ũrona thĩ ya kĩroho rĩ, huku unaona kwa anga kwĩna indo ciĩkuo, no maitho maku ma mwĩrĩ matingĩka atĩa, lakini ukifunguliwa ya roho kwĩ indo ũkuona gũkũ.
Matingĩona. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati
Nĩ amu Kwoguo oyai matharaita ma mbaara marĩa Ngai aheanaga,
Kwa hivyo kuna vitu Mungu anapeana za kupigana vita. Aha.
nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgoka mũkahota gwĩtiiria thũ, mũrũe nayo, mũtigwo o mwĩhandĩte.
Mutigwo o mwihandite arafu.
Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei wega, rekei ũhoro wa ma ũtuĩke mũcibi ũrĩa mũrĩyohaga njohero, naguo ũthingu ũtuĩke gako karĩa mũrĩgitagĩra gĩthũri kĩanyu nako. Rekei kĩyo gĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega gĩkoragwo arĩ kĩo iratũ iria mũrĩkagĩra magũrũ manyu.
Ehe.
Hĩndĩ ciothe rekagai wĩtĩkio ũtuĩkage ngo ĩrĩa mũrĩgitagĩra nayo. Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhoria mĩguĩ ĩrĩa ĩrakana rĩrĩa yaikio nĩ ũrĩa mũũru.
Nataka muelewe, wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia gwĩka atĩa? Kũhoria.
Horia
Koguo roho-inĩ nĩ kũrĩ mĩguĩ na ĩrakana mwa
mwaki.
Ngai. Tigai kuona tarĩ itherũ. Usipoomba, usipotafuta Mungu, usipoingia rohoni, ũgũtũra ũguo na thĩna na ruo na maithori. Okay, tumalizie.
Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhoria mĩguĩ ĩrĩa ĩrakana rĩrĩa yaikio nĩ ũrĩa mũũru.
Aha.
Rekei ũhonokio naguo ũtuĩke ngũbia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩyohaga.
Ehe. Basi sasa hiyo yote itakuelekeza katika maombi. Ephesians 6 inakuelekeza mpaka kuomba. Amen.
Amen.
Kusemaje? Ukiwa kwa maombi, maandiko inasema katika kitabu cha, tunaelewana?
Yes.
Uko kwa maandiko nĩ maroiga thĩinĩ wa ibuku fulani atĩ ona nona rũu nĩruo rũhiũ.
Kwa maombi. Yes.
Koguo tondũ kiugo kĩroiga ũũ rĩ, natumia hiyo upanga kukatakata. Psalms 91, Psalms 23. Tunaelewana? Hiyo ndio unapenya nayo rohoni na unaanza.
Yes.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Mũtiranyita bado? Mnanielewa?
Yes.
Tacokera hau rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai nakĩo nĩkĩo rũhiũ. Hiyo hiyo tu. Verse 8.
Hĩndĩ ciothe rekagai wĩtĩkio ũtuĩkage ngo ĩrĩa mũrĩgitagĩra nayo.
Hingo ciothe. Ehe. Ehe.
Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhoria mĩguĩ ĩrĩa ĩrakana rĩrĩa yaikio nĩ ũrĩa mũũru. Rekei ũhonokio naguo ũtuĩke ngũbia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩyohaga.
Bwana Yesu asifiwe. Nakĩo kiugo kĩao gĩtuĩke kĩ? Rũhiũ rwa kĩ?
Rwa njora
Rũhĩndĩ rwa gwĩka atĩa?
rwa kĩroho rũrĩa
Rwa kĩroho. Rũhiũ rwa kũ?
rwa
Ti rwa gũthiĩ nakuo gũkũ barabara uge atĩrĩrĩ, ndĩ ti rũhiũ ngĩyohete rũu rwa kĩroho, ti ũguo. Atĩ nĩ mwakenyona, rũu piga magoti unasema natangazia shetani kwa jina la Yesu. Yesu alipigwa akawa na shida ili niwe tajiri, aliumia ili magonjwa yote ifanye nini? Iniondokee. Maandiko inasema katika kitabu cha, na ninatumia hii neno kukatakata. Psalms 20, Psalms 17, Isaia fulani, unaanza kutumia hiyo. Kũu nĩkuo kũhũthĩra kiugo thĩinĩ wa thĩ ya
kĩroho.
bado tutiranyitana. Na rũhiũ rũrũ rwahũthĩrirwo nĩ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa erirwo, kama wewe ni mwana wa Mungu, ambia hii, nena na hii jiwe liwe mkate.
Mkate.
Akasemaje? Maandiko ime yes.
Mesema
To mkate wiki.
ũngĩtũria mũndũ muoyo.
Yes. Lakini sisi hatujajua kutumia huo upanga. Ephesians 6 verse 10. Gũthiĩ na mbere, hiyo ukiisoma iingie ndani yako, gũtirĩ mũrogi ũkarũgama mbere yaku. Ũrĩthiaga ũguo ũkoiga, reke nyambe ndurie maru haha, nyambe thiĩke. Ũkaruta kiugo gĩ thĩinĩ wa meciria. Na nĩ aroraga mũndũ wĩ kĩndũ na mũndũ ũtarĩ. Anajua hata hapa. Anajua kĩrĩa wĩnakĩo, nĩoĩ ngĩnji ya andũ. Kila mmoja wetu hapa, shaitani nĩoĩ ngĩnji. Ngĩnji nĩoĩ gũthima wĩna kiugo kana ndũrĩ. We ngũgũthitũra naki? Akiũĩ huyu siwezi mletea Watu watatu, nitamletea sita, maana hawa watatu atawaweza. Si ni kweli? Maana anapima na neno.
Yes.
Weherie kĩrĩa gĩothe kĩ meciria-inĩ, wĩre Ngai kuma ũmũthĩ agwĩkĩre kiugo thĩinĩ waku. Na ndio ujue kiugo thĩinĩ waku gĩkoragwo kĩhinge. Hakuna kitu imewekwa security ndani yako kama neno la Mungu. Shetani amekuzuilia kabisa. Na nĩgetha wĩtĩkie, wĩrĩgĩte gũthoma Bible. Tukiangalia pesa haijazuiliwa sana, maana ndũngĩaga gĩbaũ mũhuko. Hata ukikosa mingi ndũngĩaga gĩbaũ.
Wow.
Nĩ twehere ha gĩbaũ. Bible wĩrĩga gũthoma rĩ? Tiga rĩu ndagĩka ĩno wahumbũria, na Sunday nĩ wahumbũrĩtie. Na ona wahumbũria ndũngĩmenya kĩrĩa twathomire Sunday. Ukiwa kwako Bible ũthomaga rĩ? Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũmenye ũhingĩrĩirio biũ ndũkagĩe na kĩndũ thĩinĩ waku. Ũũgĩ wa kĩroho wambagia hĩndĩ ĩrĩa wambia gũthoma Bible. Tuko pamoja?
Yes.
Sema wachomeke.
Wachomeke.
Mi nataka leo ufunguliwe mawazo ya kiroho. Mtu wako wa kiroho afunguliwe.
Amen.
Warota kiroto, roho ũcio wa kũrehera kiroto wa Ngai akainterpret kiroto kiu. Tuhamwe?
Yes.
Yani huyo Mungu ameleta hiyo ndoto akupe uwezo wa kuinterpret hiyo ndoto.
Yes. Amen. Amen.
Maana ako na uwezo.
Yes.
Biblia inasema Yusufu akasema, si ni Mungu anapea watu hekima ya kufanya nini?
Yes. Ya kutafsiri.
Ya kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda nyumbani usome Waefeso. Waambie Mungu akupee uwezo wa kutafsiri hili neno liingie ndani yako.
Amen.
Andũ aingĩ ti athĩni. Hapa hakuna maskini. Ni kwaga kiugo. Ni kukosa neno tu mapendo. Ni kukosa neno na mwelekeo wa Mungu. Hapa kuna mtu unafaa kuwa mbali. Haha hena mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo e kũraihu. Tondũ nĩ werirwo kĩroto-inĩ. Na ndoto ndio Mungu huwa anatumia kwa kila mtu. Si ni kweli?
Yes.
Hata leo umeota ndoto mingi na ndũĩ ũrĩa iroiga. Kana tiguo?
Niguo.
Hata leo ndoto umeota mingi na huna interpretation yake. Ona nĩ mwamakia mũtiũĩ ũmũthĩ kwĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na tũrĩ o thio ĩrĩkũ?
O ĩno.
Tuchomeke ama tufanye namna gani?
Tusamehewe.
Oh. Na mwambiwe ni nini inaendelea? Na okay. Oh, msamehewe na mfanye nini?
Listen.
Na mwambiwe. Ta imagine nginya demon nĩ ciũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũmũthĩ thĩ ya kĩroho, no we ndũĩ. Isaia ĩmwe itakĩrĩa itekũrĩkĩtie kĩndĩkie nayo. Isaia ĩmwe no karaini kamwe andũ a Ngai tuingire mahoya-inĩ ũgĩ wa kĩroho ũdaũnirwo thĩinĩ waku. Si Absalomu ni Suleiman, si alipewa hekima akiwa kwa ndoto?
Yes.
Wacha kuchezea ndoto. Unaweza kupewa utajiri ukiwa kwa ndoto na upewe hekima. Ni moyo ũguo?
Yes.
Kama mũtiranyita andũ a Ngai, no ũkome ũtoĩ kũinterpret iroto, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩre wĩna macini ya kũinterpret iroto.
Amen.
Suleimani alilala akiwa mtu wa kawaida, asubuhi akaamuka akiwa na hekima na akiwa tajiri. Imagine, aiguaga nginya nyoni ĩkĩaria, aiguaga ngũkũ ĩkĩgamba akamenya ũrĩa ĩroiga, aiguaga nyoni ĩgĩkũga kana ĩkĩgamba kaũndũ akamenya ũrĩa ĩroiga. Thĩ ya kĩroho ĩna kila kitu. Baba ni tajiri, alipewa kwa ndoto. Enda usome hiyo na utaelewa. Tiga gũthaka na ũhoro wa kĩroho. Suleimani akomire atarĩ kĩndũ na akĩra Ngai niona wanyona siwezi kuongoza hawa watu, sina hekima, ndirĩ na kĩ he ũgĩ. Agĩthiĩ akĩrutĩra Ngai igongona, ekũrĩa agĩkora kĩroto nĩ gĩoka, akĩrwo nginya kĩrĩa ũtanenda, kĩrĩa ũtanahoya nĩ ngwĩka atĩa? Test ya mbere areheirwo kahamba wawili ambaye walikuwa wanapigania mtoto. Hapo ndipo alipimiwa kutest kana ena ũgĩ. Akiuga mwana ũcio ndaigua maita maigana merĩ, nĩgetha athime amenye nyina wa mwana nĩ ũ. Yes. Tũtiheagwo gũkũ thukuru, nĩ kũrĩ kĩthomo kĩngĩ gĩa kĩroho. Tũtithiaga theology nĩgetha tũhĩge ma gũkũ thĩ, tũthiaga tondũ theology ĩkinyaga handũ ĩgathiĩ ũmwĩrĩ. Ukisoma theology uchukue kile ambaye una itakusaidia, lakini usichukue theo ni kusema godly, theo godly. No wakia ni science ugatigana nayo. Twĩ hamwe, we ndũĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra.
Yes.
Isaia ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukirere hau nĩ igĩrĩ kana nĩ cigana? Kana we weka nitakwambia. Hey. Verse 2.
Sikieni enyi mbingu, weka yako. Sikieni enyi mbingu, tega sikio ewe nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Endelee. Ng'ombe amjua bwana yake na punda amjua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. Tuomere cierĩ.
Atĩrĩrĩ, we igũrũ ta thikĩrĩria, o na we thĩ ta tega matũ, tondũ Mwathani aroiga atĩrĩ, nderete ciana ikaigana, nacio nĩcinemete.
Atia. Aha. Aha.
Ndegwa nĩyũĩ mwene yo, ndigiri nĩyũĩ harĩa mĩathi amĩheagĩra irio, no Isiraeli ndoĩ, andũ akwa matirĩ ũmenyo.
Eh. Aha. Yes. Ndũĩ harĩa we ũtakĩũĩ harĩa ũngĩherwo maũndũ ma kĩroho. We ndũĩ kwĩ handũ mũndũ okĩraga ũguo akera Ngai ũhoro wa gwitũ rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, ndokĩra tu nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ rũciũ Ngai rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũbangĩirwo moru, Ngai agakwĩra rũciũ nĩ maũndũ marĩkũ nawe ũbangĩire mega, agakwĩra rĩu ona kũrĩa ũrathiĩ ndũĩ. Kama kungekuwa na kiboko huku ningeachilia kobora. Imagine ndũĩ kũrĩa ũrarora rũciũ, kesho hujui unaenda wapi, hata kwenye umetoka, yani ũrathiĩ ta mũndũ ũtaranyita ũho kwaga kũhĩga kĩroho. Andũ a Ngai, Ngai aroraga ũguo akarigwo Ngai na arogi marokĩra ũtukũ makamba gũcũthĩrĩria kwĩ mũndũ tume no wĩ nja, no wĩ nja nyume. Si ndio wanafanyanga? Kwanza wanachungulia, kwanza wanachungulia ndio watoke, matingiuma ũguo. We kwanja umire ũguo ona ndũkwĩyogete wega ũkĩhuragira maguta bara, ona ndũngĩamba gũturia maru. Si ni kweli? Tondu waturia maru nĩ mĩtego wambia gũtegũra ĩrĩa ĩgũtegetwo. Ithuĩ tũtirĩ rũu, tũthiaga tũgategerwo mbere. Yeah. Unakamatiwa mbere hata saa hii haukuomba. Ona okorwo nĩ ũhoire wĩ gĩtanda-inĩ ũguo, Mwathani. Ona hwaĩ, imagine wĩ gĩtoi ũrĩa igĩrĩire ũtahoete. Na gwakĩo wega na ndũrainaina na wĩ sawa biũ. Tũtũragio nĩ Ngai. Haiya, tũngĩanathira tiga nĩ wendo wa Ngai. Ũngĩmenya mĩtego ĩrĩa Ngai agũtegũragĩra, ndũĩ ona ndiũĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia watu wa Mungu, kuna watu wako na hekima. Iko mtu hapa Wednesday ali simama na miguu yako. Kuma mũthĩ.